Kisa cha kwanza cha mkurupuko wa kipindupindu kiliripotiwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Ana Kalobeyei iliyoko Kakuma. Baada ya hapo, jumla ya wakimbizi 25 walilazwa baada ya kuonyesha dalili za ugonjwa huo, huku vipimo vyao vikipelekwa kwenye kituo cha kudhibiti magonjwa kwa utathmini kamili.
A mother had brought a child to the hospital and they had a case of diarrhea, and when it was identified, it was found it was positive for cholera.
Kufikia sasa hakuna kisa chochote cha kifo kimeripotiwa kutokana na ugonjwa huo unaosababishwa na uchafu, hasa kinyesi. Hata hivyo, mamlaka ya afya eneo hilo imeweka mikakati kabambe ili kuzuia ugonjwa huo kusambaa zaidi. Waliopatikana kuwa wana ugonjwa huo sasa wametengwa katika sehemu maalum ili kuzuia maambukizi zaidi, huku wakiendelea kupokea matibabu kwenye hospitali ya kimisheni ya Kakuma.
Most of the interventions have already been done in the refugee camp. A lot of sensitization and also prophylaxis have been given to the people there.
Maafisa wa afya wanahimiza wenyeji kudumisha usafi pamoja na mazingira, kwani uchafu ndio chanzo kikuu cha kipindupindu. Kambi ya wakimbizi ya Kakuma ina idadi isiyopungua wakimbizi 220,000.